Na useme amen.
Amen.
Mungu wa mbinguni akubariki na Mungu wa mbinguni akutendee mema. Haleluya.
Amen.
Nachukua nafasi kukaribisha katika ibada ya siku ya leo katika madhabahu ya Mwenyezi Mungu. Ukaweza kujihisi mahali panapostahili katika nyumba la baba yako na ukaweza kufungua moyo wako ili Bwana akapate kunena katika maishani mwako. Haleluya.
Amen.
Wakati Bwana anapoenda kunena, maisha yako itabaki kuwa ya kawaida tena. Maana kama maandiko inasema wakati Mungu alipokuwa akiumba dunia na mbingu alikuwa tu na hali ya kutamka neno na vyote vikafanyika na vikaonekana vinavyoonekana visivyoonekana. Haleluya.
Amen.
Wanyama kule porini, wanyama kule baharini, ndege wa angani, nyota, mwezi, jua, mbingu na dunia zote zilifanyika kwa ajili ya neno lake. Kwa hivyo wakati Mungu anapozungumza katika anga yako ama katika maisha yako, katika nyumba lako, maisha yako haiwezi bila mbaki kuwa ilivyokuwa tena. Mungu akonaweza kulibadilisha na ako na uwezo wa kutenda matendo makubwa. Haleluya.
Amen.
Maana yake ndiye mchungaji mwema wa roho zetu, yeye ndiye mchungaji mwema wa maisha yetu, na yeye ndiye mchungaji mwema wa huduma zetu na kazi zetu. Haleluya.
Amen.
Akatuambia siku ile ingine wanga anaongoza kundi lake katika malisho ya majani mabichi, mahali kuna baraka, mahali kuna uzima na mahali kuna utukufu wake. Haleluya.
Amen.
Yeye mahali pale akikuongoza atakuingiza katika baraka zako, atakuingiza katika utukufu wake na katika wema wake.
Amen. Amen.
Alituambia siku ya Sunday wale wamama walipoenda kumwangalia kule kaburini wakapata yuko pale amekwisha kufufuka. Haleluya.
Amen.
Yule malaika akamwambia wale wamama, tazameni hayumo kaburini tena, maana yake amekwisha kufufuka na amekwisha kuwatangulia kule Galilaya, kama vile maandiko ilivyokuwa imeandikwa.
Amen. Amen.
Wale malaika wakaambia wale wamama waende wakaambia wale wanafunzi wake yakana kwamba wakapata kumfuata kule Galilaya, maana yake ameshawatangulia. Haleluya.
Amen. Amen.
Wakati Mungu anapotangulia mahali pale, wanga anatengeneza njia na mapito ukapata kupita ukiwa salama. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo kama vile Yesu alipovuka wakati wa siku ya Sunday, nikakwambia amekwisha kuvuka katika mioyoni mwetu, katika maishani mwetu. Na kama kuna chochote mahali pale shetani alikuwa ameua ama alikuwa ameimba katika maisha yako, wakati Yesu alipovuka mahali pale ulilengeshewa.
Amen. Ndio. Yes.
Kwanza sifa.
Amen. Amen.
Maana aliposukia kule kuzimu, wale watakatifu waliokufa wakiwa katika Bwana, Bwana aliwalegeshea uzima na wakafufuka wakiwa hai, wakaanza kumtukuza na wakaanza kumsifu Bwana katika ufalme wake. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo chochote shetani alikuwa ameimba, chochote shetani alikuwa ameua, aidha ni wachawi, ni wanganga walio katika maisha yako, ama katika nyumba lako, ama katika unduma lako, kwa kazi ya mikono lako, aidha kwa ajili ya biashara uliyoweka, Mungu ako na uwezo wa kurengesha kwa ajili ya siku ya leo, wakati unapomuomba kwa haki na kweli.
Amen.
Haleluya. Yeye anasema ni mwaminifu kwa wale wanaomtafuta kwa haki na kweli, ili akapate kuwatendea wema wake na akapate kuwatendea baraka zake wale anaopendezwa na wao.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Na ni wale wanaoshika sheria zake, wale wanaoshika sabato yake bila kulifunja.
Amen.
Yeye akasema ataenda kuwatendea mema kwa wakati wake. Kwa hivyo siku ya leo ninapoenda kuomba katika anga yako, naomba Mungu apate kuachilia mema katika maishani mwako.
Amen. Amen. Amen.
Wacha Bwana akapate kuachilia mema katika huduma lako, akaachilie mema katika kazi ya mikono yako.
Amen.
Kila ombi na kila ndoto ulikuwa nayo na kuombea Bwana akapate kutimiza na akapate kutenda.
Amen. Ndio.
Bwana apewe sifa.
Amen. Amen.
Unapoenda kutoka mahali hapo apate kuona utukufu wa Mungu na ukapate kuona kibali chake, manake ni Ebeneza na hakuna aliye kama yeye.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Neno linasema popote alipotembea alienda akitenda mema, wote waliomkaribisha alienda akawatendea miujiza.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Nayo siku ya leo manake Mungu amezoea katika madhabahu yake matakatifu.
Ndio.
Wakati unapofungua moyo wako apate nafasi ndani ya moyo wako, anaenda kutenda miujiza na makuu na hata maajabu.
Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Akamwambia Zakayo wakati aliposhuka mahali pale mlimani, mahali pale mtini.
Ndio.
Haleluya. Kwa yule mtu alikuwa amepanda mbele ya Yesu, akamwambia sasa imenipasa siku ya leo kukula katika nyumba lako.
Amen. Ndio.
Wakati Zakayo alipokubali na akamkaribisha Yesu katika nyumba lake, Yesu akatamka mahali pale akasema, leo wokovu umeingia katika nyumba la Zakayo.
Yes.
Bwana apewe sifa.
Amen. Amen.
Maanake Zakayo alikuwa amejifungua na amejiachilia na akakubali Yesu akapate kuingia na akapate kutawala. Na usema na Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Zakayo mahali pale alikuwa amehesabia kuwa mwenye dhambi, maana yake alikuwa ni mtoza ushuru, alikuwa anaimbia watu mali zao, akaimbia watu fedha zao, akaimbia watu mahali pale haki zao.
Ndio. Yes.
Lakini wakati Yesu aliposuka mahali pale katika nyumba lake, alipoingia katika moyoni mwake, Zakayo akabadilika na akawa kiumbe kipya.
Ndio. Yes.
Haleluya.
Amen. Amen.
Na yale ya kale yakaondoka, maana yake aliacha ile kazi ya kutoza watu ushuru, aliacha kazi ya kuimbia watu, na akasema wale aliyekuwa amewapokonya ataenda kuwarejeshea maradufu.
Ndio.
Bwana apewe sifa.
Yes. Amen.
Na mahali pale mali yake anaenda kuitoa kwa ajili ya masikini ili wakapate kupokea katika jina la Yesu Kristo.
Ndio.
Kwa hiyo wakati wokovu wa Bwana unaposhuka na kuingia Ndani yako maisha yako uanga inabadilika, ama roho yako uanga inabadilika. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na ndiposa yule malaika aliambia wale wa mama, hayumo tena kule kaburini ama kule katikati ya wafu, licha ya kuwa alikuwa anamtafuta katikati ya wale waliokufa.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Yule malaika akawaambia Yesu Kristo mnayemtafuta hayuko katikati ya waliokufa, bali ameshafufuka na ameshatangulia kule Galilaya.
Ndio.
Kwa hiyo kama Yesu ameshafufuka na ameshatangulia, ameshatufanya kuwa zaidi ya washindi.
Yes. Ndio.
Bwana apewe sifa.
Yes. Amen.
Maana yake alishinda kifo na akashinda mauti, alishinda kifo na akashinda msalaba mahali pale msalabani. Haleluya.
Ndio.
Na akasema yote imeisha, akaachilia wokovu na akaachilia ukombozi na akaachilia uzima kwa wale wanaomtafuta kwa haki na kweli.
Amen. Ndio.
Na useme na Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen. Kwa hivyo katikati ya baraka za mvua kwa ajili ya siku ya leo, natangaza uzima ambao katika maisha yako, natangaza wokovu, natangaza kibali chake, natangaza uzima ukapata kuendesha siku ya leo.
Amen. Ndio. Amen. Amen. Amen.
Haleluya. Ukapate kuona baraka zako na ukapate kuona mema ya Bwana tangu sasa na hata milele na milele.
Amen. Amen.
Na useme na Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Katika kitabu cha Zaburi 22 mahali pale Daudi akawa na hali ya kumlilia Bwana katika maombi yake ama katika ndoa zake, vile umekuwa na hali ya kumlilia. Daudi alikuwa akililia Bwana akiwa na tumaini na akiwa na imani ya kana kwamba Mungu wanga anatenda na Mungu wanga anafanikisha. Bwana apewe sifa.
Amen.
Maana yake Daudi alikuwa na ushuhuda kana kwamba wale waliotangulia mbele yake Mungu aliwasaidia.
Ndio.
Wale waliotangulia mbele ya Daudi Mungu aliwaponya, na Mungu mahali pale aliwapigania vita na akawashindania.
Yes. Ndio.
Aidha walikuwa ni manabii ama walikuwa ni wafalme. Haleluya.
Yes. Amen.
Ama walikuwa ni watu wa kawaida mahali pale.
Ndio.
Alikuwa anajua wote waliomkimbilia Bwana kwa haki na kweli.
Yes.
Bwana alikuwa akiwajibu na alikuwa akiwatendea. Kwa hivyo wakati yule Daudi akaenda kuomba katika nyumba lake Mwenyezi Mungu.
Yes.
Bwana apewe sifa.
Ndio. Amen.
Na mahali pale moyo wake ulikuwa umeungua. Maana yake alikuwa katikati ya watesi, alikuwa katikati ya watu walikuwa na wivu na kisirani maisha yake.
Ndio. Yes.
Bwana apewe sifa.
Ndio. Amen.
Walikuwa na wivu na uongozi wake aliyokuwa anaongoza mahali pale Israeli.
Yes.
Wale watu wakamuinukia, wakampiga vita, hata watoto wake wakamgeuka, wakamuacha, wakataka kumpokonya ufalme wake.
Ndio.
Shetani ashindwe. Daudi akiwa mahali pale akasema hata alitazamia jeshi lake wala watu wa Israeli, bali alikuwa anajua Mungu wake alikuwa na uwezo wa kuokoa.
Ashindwe milele.
Daudi alijua Mungu wake alikuwa na uwezo wa kuponya.
Ndio.
Daudi alikuwa anajua Mungu wake alikuwa na uwezo wa kukomboa. Daudi alikuwa anajua Mungu wake alikuwa na uwezo wa kurejesha, kama vile Mungu Ayubu alipomlilia Mungu, Mungu mahali pale alipomrejeshea Ayubu mali zake.
Yes. Yes. Ndio.
Bwana apewe sifa. Na akamrejeshea uzima na akamrejeshea nyumba lake ikasimama katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kwa hivyo Daudi akamlilia Bwana na akamuomba Bwana, licha ya kuwa moyo wake ulikuwa umehuzunika na alikuwa ameinamisha roho yake na kana kwamba alikuwa ameachwa.
Yes. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Lakini alikuwa na imani kana kwamba Mungu anamuona na Mungu anamsikia akiwa mmoja mbinguni. Bwana apewe sifa.
Amen.
Maanake mahali pale alikuwa ametengwa katika yale mateso, akawa ameachiliwa ateseke mahali pale. Bwana apewe sifa.
Ndio. Amen.
Lakini kwa yale yote mahali pale akamlilia Bwana na akamkumbusha Bwana jambo moja.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Yana kana kwamba aliwatendea watakatifu wake na aliwatendea waliomtangulia, waliomwita kwa haki na kweli. Na hivyo Mungu mahali pale akaachilia wokovu na akaachilia msaada katika maisha ya Daudi.
Yes. Amen.
Mungu wangu, Mungu wangu,
Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha?
mbona umeniacha? Mbona u mbali na wokovu wangu na maneno ya kuungua kwangu?
Mbona u mbali na wokovu wangu na maneno ya kuungua kwangu? Moyo wa Daudi ulikuwa unaungua.
E Mungu,
Haleluya.
Amen.
Yaani moyo wa Daudi ulikuwa na huzuni, moyo wa Daudi ulikuwa na kilio. Alikuwa amemlilia Bwana vile Ana alimlilia Bwana. Bwana asifiwe sifa.
Amen.
Moyo wake mahali pale ukawa na hali ya kuungua, moyo wake ukawa na hali ya kuchomeka. Haleluya.
Amen.
Maana yake alikuwa anamimina roho yake yote mbele za Bwana, alikuwa anaachilia maisha yake mbele za Bwana.
Amen.
Bwana asifiwe sifa.
Yes. Amen.
Maana yake alikuwa anajua Mungu ndiye Mungu wa wokovu wake, alijua Mungu ndiye msaada wake, alijua Mungu ndiye kimbilio lake.
Yes. Ndio.
Bwana asifiwe sifa.
Yes.
Kwa hiyo akaenda mbele zake na akamlilia Jehova kwa haki na kweli, akamimina moyo wake mbele za Bwana.
Amen. Ndio.
Yesu akasema mahali pale, imetupasa kumwomba Bwana bila kukata tamaa, bila kufika mwisho katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Yes. Amen.
Maanake Mungu usikie akiwa mmoja mbinguni na wanga anaachilia majibu.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Daudi mahali pale akamimina moyo wake mbele za Bwana, na ule moyo wa Daudi ulikuwa unaungua.
Ndio.
Moyo wa Daudi mahali pale ulikuwa na masikitiko.
Yes.
Daudi alikuwa na kilio.
Ndio.
Bwana apewe sifa. Na akazidi kumlilia Bwana Mungu wa Israeli.
Amen.
Maandiko inasema Daudi alimlilia wakati wa mchana na hata wakati wa usiku.
Amen.
E Mungu wangu, nalia mchana Lakini hujibu.
Nalia mchana lakini hujibu.
Na wakati wa usiku lakini sipati raha.
Na wakati wa usiku lakini bado sipati raha. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo Daudi alipoanza maombi na kana kwamba Mungu hakumjibu ule wakati. Bwana apewe sifa.
Amen.
Daudi alikuwa ameomba wakati wa mchana na hata wakati wa usiku.
Ndio.
Kwa hivyo katika anga ya hitaji ya Daudi alikuwa anamtegemea Bwana. Bwana apewe sifa.
Amen.
Daudi akaomba Mwenyezi Mungu kila wakati bila kukata tamaa.
Yes.
Ama bila kuwa na hali ya kufika mwisho.
Ndio.
Bila kujali kama mchana vile umeisha Mungu amekataa kumjibu. Bwana apewe sifa.
Ndio. Amen.
Hata wakati wa usiku mahali pale Daudi akajimimina katika moyo, katika maisha yake katika mbele za Bwana. Haleluya.
Amen.
Naye roho yake mahali pale ikahuzunika na hakupata raha. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na bado Mungu mahali pale hakumjibu. Lakini mstari wa nne mahali pale, wa tatu mahali pale ukawa na hali ya kunitia nguvu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Licha ya kuwa Mungu hakumjibu Daudi kwa ule wakati alikuwa anamuomba, bado Daudi alijua kana kwamba Mungu bado ndiye Mungu. Mungu ni mtakatifu na wanga habadiliki kwa ajili ya ila, kwa ajili ya majira na nyakati. Bwana apewe sifa.
Amen.
Mungu ni yule yule wakati wa furaha na hata wakati wa huzuni, wakati wa kilio na hata wakati wa maombolezo, wakati kuna njaa na wakati kuna chakula.
Amen. Amen. Yes.
Mungu mahali pale huwanga habadiliki. Bwana apewe sifa.
Amen. Amen.
Kwa hivyo unavyomuomba bila kukata tamaa ukiwa na matumaini, yeye ni Mungu mwaminifu atakutendea.
Ndio. Yes. Ndio.
Anahitaji aone bidii yako vile ilivyo. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa ajili ya kutafuta uso wake na kwa ajili ya kutafuta jina lake ama kwa ajili ya kulitia jina lake. Maana yake Isaia alisema kabla tukamuombe yeye wanga anasikia.
Amen.
Na kabla mahali pale tukapata kumuita wanga ameitika. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na wanga ameshajibu mahali pale. Ni kana kwamba Mungu anajua mahitaji yetu hata kabla tukapata kumuomba. Bwana apewe sifa.
Amen.
Lakini anahitaji tukamuombe ili akapata kuona vile tunapompenda.
Amen.
Ile mahali pale tunavyojitoa kwa ajili yake, vile tunavyomwaminia na hata kumtumainia. Bwana apewe sifa.
Amen. Amen.
Anahitaji akapata kuona bidii yetu, hivyo tunavyomtafuta usiku na hata mchana.
Amen. Amen.
Aone kana kwamba tunamtafuta ni kwa ajili ya mali peke yake. Bwana apewe sifa.
Amen.
Daudi akasema wakati wa mchana alimulilia Bwana, lakini Bwana hakumjibu.
Ndio.
Hata wakati wa usiku alikosa raha, lakini bado Bwana alikuwa amenyamaza.
Ndio. Yes.
Lakini mstari wa tatu akasema, lakini wewe u mtakatifu utukuzwe na sifa zote za Israeli ni zako. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Daudi akajua bado Mungu ni mtakatifu. Hata kama Mungu hakumjibu Daudi, akajua bado ni Mungu wa Israeli.
Amen.
Haleluya. Na yeye habadiliki, na yeye habanduki. Na yeye ndiye alisema, yeye ndiye mwanzo na yeye ndiye mwisho.
Yes.
Yeye ndiye Alfa na Omega.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Ndiposa hapo chini anakiri kana kwamba waliotangulia baba zetu na wazee waliotangulia mbele yake walimlilia Mungu, naye Mungu akawajibu na akawasaidia.
Ndio. Yes.
Baba zetu walikutumaini wewe.
Baba zetu walikutumaini wewe, waliotumainia na wewe ukawaokoa.
Walitumaini na wewe ukawaokoa. Walikulilia wewe wakaokoka. Walikutumaini wasiaibike. Lakini mimi ni mdudu wala si mtu. Laumu ya wanadamu na mzao wa watu. Wote wanionao unicheka sana. Unifyonya wakitikisa vinywa vyao.
Amen. Useme Bwana Yesu asikie na tena.
Bwana Yesu asifiwe.
Daudi alikuwa na imani na tumaini wale waliotangulia baba zetu, wale wazee wa kale waliokuwa mbele yake. Haleluya.
Amen.
Katika taabu zao walimulilia Bwana, naye Bwana akawasikia akawasaidia. Haleluya.
Amen.
Katika dhiki zao mahali pale walimuita Bwana, naye Bwana akawasikia na akaja kuondolea dharau ama akaja kuondolea kule kuonewa na kule kudhihakiwa. Bwana akawaweka huru na akawasaidia. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo alikuwa anatumaini kana kwamba akimwomba Mungu ako na uwezo wa kutenda, maanake alikuwa anatumaini wa Mungu wa baba zao. Haleluya.
Amen.
Waliomtangulia katika imani, katika wokovu na katika ufalme aliyokuwa mahali pale anaongoza katika taifa la Israeli. Bwana apewe sifa.
Amen. Amen.
Kwa hiyo hata sisi siku ya leo mahali tunapomuomba Mungu kwa haki na kweli, Mungu ataenda kutenda na ataenda kutimiza. Mungu aliyetendea baba zetu waliotangulia akamtendea Daudi mtumishi wake, ako na uwezo mpaka siku ya leo mahali pale kutenda katika maishani mwetu. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo usije mahali pale ukakosa tumaini ama ukakufa moyo ama ukachoka katika kumtafuta Bwana ama katika maombi.
Ndio. Yes.
Endelea kuomba Mungu usiku na hata mchana.
Ndio.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Yesu amesema imetupasa kuomba bila kukata tamaa.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Bila kuchoka na bila kufika mwisho.
Amen.
Naye Mungu ataenda kutenda na ataenda kuokoa maisha yetu.
Amen.
Ataenda kuokoa nyumba zetu na familia zetu.
Amen.
Ataenda kuokoa kazi zetu na hata huduma zetu.
Amen.
Ili akapate kuachilia baraka zake na uzima wake. Bwana apewe sifa.
Amen. Amen.
Maana yake ni Jehova na hakuna aliye kama yeye.
Amen.
Akaambia Yeremia katika Yeremia kifungu cha kwanza mstari wa 18 na 19.
Yes.
Akaambia Yeremia mahali pale asiongope wala asiofu.
Ndio.
Maana yake atamuokoa kwa mikono ya maadui na mikono ya watesi.
Ndio.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Akaambia Yeremia mahali pale licha ya kuwa alikuwa anaona akiwa mtu mdogo.
Ndio.
Daudi akasema yeye ni mtu mdogo, ni kama mdudu tu mahali pale katikati ya taifa. Haleluya.
Yes. Amen.
Lakini Jehova anamjua na Jehova anamfahamu vizuri. Haleluya.
Yes. Amen.
Si kama wale waliomtangulia mahali pale walikuwa ni wakubwa.
Ndio.
Walikuwa na usemi mkubwa katika taifa.
Yes.
Daudi akajiona akiwa yeye ni mdudu mdogo.
Yes.
Yeremia akaona akiwa ni kijana mdogo yenye mahali pale hawezi kutabiri.
Ndio.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Lakini Mungu akamwambia usiongope Yeremia, maanake nimekuita kwa jina lako na wewe unabii wangu.
Ndio.
Bwana apewe sifa.
Yes.
Na wewe utakuwa ni nabii juu ya mataifa na utaenda kuambia kila jambo linalokuamuru kupata kuambia.
Amen. Yes. Amen.
Nimekupa uwezo wa kubomoa na kung'oa na kuharibu. Bwana apewe sifa.
Yes. Amen.
Uwezo wa kujenga na kukusanya na hata kupanda. Haleluya.
Amen.
Akamwambia Yeremia usiongope, licha ya kuwa mahali pale watakuzunguka, watakupiga vita.
Yes.
Mungu akaambia Yeremia, nitakuokoa katikati ya hiyo hali, ili nikupe wokovu wangu, nikupe msaada wangu, na nikapata kutukuza katikati ya mataifa ama katikati ya maadui zako.
Ndio. Amen. Yes. Ndio.
Bwana apewe sifa.
Yes. Amen.
Wakajua kana kwamba nilikuita na kufanya kuwa nabii. Naye Mungu anasema siku leo mahali pale anakujua, anasema usiongope wala usifadhaike, maanake atakuokoa na atakufungua katikati ya mifungo za wachawi.
Ndio. Yes. Yes.
Bwana apewe sifa, ili akapate kulitukuza jina lake katikati ya maisha yako, na watu wa dunia wakapata kusema yeye ni Mungu anayestahili kutegemewa peke yake katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen. Amen.
Nilikuwa nimeenda Yeremia.
Tuko Yeremia chapter 1 verse 18 and 19.
Maana tazama, nimekufanya leo kuwa mji wenye boma
Maana tazama, nimekufanya leo kuwa mji wenye boma na nguzo la chuma na kuta za shaba juu ya nchi yote, na ufalme wa Yuda, juu ya wakuu wake,
na nguzo ya chuma na kuta za shaba juu ya nchi yote, juu ya ufalme wa Yuda na juu ya wakuu wake, na juu ya makuhani wake, na juu ya watu wa nchi hii, na watapigana nawe, lakini hawatakushinda.
Watapigana na wewe lakini hawatakushinda.
Maana mimi nipo pamoja nawe, asema Bwana, ili nikuokoe.
Maana mimi niko pamoja nawe, asema Bwana, ili ni kuokoe.
Tuokoe.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo Mungu leo anakuambia usiongope wala usifadhaike.
Amen.
Licha ya kuwa magonjwa yatakuzunguka, laana zitakuzunguka, vita zitakuandama usiku na hata mchana, watu watakudhihaki, watu watakuonea, watu watakuacha.
Ndio. Yes. Ndio.
Mungu anasema usiongope, manake amekuchagua. Haleluya.
Yes. Amen.
Amekuchagua katikati ya mataifa na amekupa uwezo, mamlaka na nguvu.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Ili ukasema katika nafasi yako ama katika position yako, Mungu akutumie ukiwa vile ulivyo.
Amen.
Anasema usije ukajidharau wala usije mahali pale ukawa na hofu wala wasiwasi, bali ukasema manake Jehova amekuchagua na amekuita.
Amen. Yes. Ndio. Amen.
Haleluya.
Ndio.
Na amekupa mamlaka na uwezo.
Amen.
Licha ya kuwa mahali pale utaona jeshi kubwa linakuzunguka, utaona wafalme wakiinuka mahali pale kinyume na wewe, watu watakuinukia, watu watakukataa, watu watakupiga vita, watakuonea, watakudhihaki.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Yeremia anaambiwa na Mungu, usiwaogope wala usihofu, maanake mimi niko pamoja na wewe nikuokoe.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Mimi niko pamoja na wewe nikaponya nafsi yako. Niko pamoja na wewe nikaponya nyumba lako.
Amen.
Niko pamoja na wewe nikaponya ndoa yako.
Amen.
Niko pamoja na wewe nikaponya watoto wako.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen. Amen.
Anasema siku ya leo mahali pale usiongope wala usiwahofu, bali ukasimama imara, maanake Jehova yu pamoja na wewe.
Amen.
Yeye ataachilia wokovu wake katika maishani mwako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ili ukapate kuona utukufu wake na ukapate kuona mema yake, ukaona baraka zake na ukaona ushindi wake kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Nami nakuombea siku ya leo madhabahu matakatifu. Bwana apewe sifa.
Ndio. Yes.
Hivyo amesimama na kuchukua kwa ajili ya mchana siku ya leo.
Ndio.
Wacha Bwana akuokoe kwa mikono ya maadui. Bwana apewe sifa.
Amen. Amen.
Akuokoe kwa mikono ya umaskini na ufukara na magonjwa ya laana, ili akaachilie mema yake na baraka zake juu ya maisha yako, na usije ukalia tena wala kuhofu tena wala kuogopa tena.
Amen. Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na akatende.
Amen. Bwana Yesu asikie na akatende.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Na useme amen.
Amen.
Na useme asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu.
Bwana Yesu nakupenda.
Bwana Yesu nakupenda.
Bwana Yesu niokoe kwa mikono ya maadui, kwa mikono ya watesi wangu, kwa mikono ya wanaonionea, wanaonidharau.
Bwana Yesu niokoe kwa mikono ya maadui, kwa mikono ya watesi wangu, kwa mikono ya wanaonionea, wanaonidharau.
Naomba ukaniokoe na ukaniheshimishe katikati ya mataifa kwa jina la Yesu Kristo.
Naomba ukaniokoe na ukaniheshimishe katikati ya mataifa kwa jina la Yesu Kristo.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Wacha Bwana akuokoe mchana wa siku ya leo na akapate kuliheshimisha jina lako katikati ya mataifa.
Amen.
Haleluya.
Amen. Amen.
Katikati ya watu wanaokuonea, wanaokudharau, wao wanaokuchukia, wanaokupiga vita usiku na hata mchana, wanaoulizana Mungu wako alienda wapi?
Yes.
Maana kila wakati unamtafuta Bwana katika nyumba lake.
Ndio. Ndio.
Aidha ni wakati wa mvua ama wakati wa matope, aidha ni wakati kuna jua ama wakati kuna kiangazi.
Yes. Ndio.
Uwanga haukosi katika nyumba lake Mwenyezi Bwana. Bwana apewe sifa. Na umepitia katikati ya mvua mahali pale, kwa sababu unataka katika nyumba lako.
Amen.
Nami nitakuombea siku ya leo mahali pale, Mungu akuokoe katika siku ya kujaribiwa kwako ama katika lisali ya kujaribiwa kwako.
Yes. Amen. Amen.
Hivyo ndivyo aliambia yule Yohana. Bwana apewe sifa.
Amen.
Watu hawa nitaenda kuokoa katika siku ya kujaribiwa kwao.
Yes.
Wakati kutakuwa na majaribu, kutakuwa na vita, Mungu atakuwa mahali pale akuokoe na akuheshimishe na akuthibitishe na kusimamisha katika wema wake, ili my Father my Creator imeleza mkosi ya rehema.
Amen. Amen. Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Jina lake likatukuke na jina lake likatukuzwe katikati Ya mataifa wakajua yeye ndiye Mungu peke yake anastahili kuabudiwa na kuhimidiwa.
Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen. Na kuombea ukazidi kumtegemea Bwana usiku na hata mchana, na ukazidi kumfuata katika haki na kweli, zidi kutembea katika njia za Bwana, ukazidi kuacha dhambi na kutafuta utakatifu.
Amen. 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 Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen. Amen.
Tafuta amani kila kona mahali pale na kila watu wote, ili Bwana mahali pale, maanake ni Mungu wa amani, yeye ni Mungu wa upendo mahali pale, akae nafsini mwako, akae ndani ya moyo wako mahali pale, akusaidie.
Amen. Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Na utabaki peke yako na utatembea peke yako, maanake ni Jehova na hakuna aliye kama yeye.
Amen. Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na akatende.
Amen. Bwana Yesu asikie na akatende.
Na useme amen.
Amen.
Kifungu cha pili mstari wa kwanza mpaka wa tatu ninaomalizia mahali pale ni kuombea kwa ajili ya wema wa Bwana. Ninajua kuna anga jipya Bwana anajileta maishani mwako. Hautatoka mahali hapa vile ulivyoingia mahali hapa ukiwa. Haleluya.
Amen.
Maybe uliingia mahali hapa ukiwa na huzuni, ama ukiwa na magonjwa, ama ukiwa umefungwa.
Amen. Yes.
Unapoenda kutoka mahali hapa utaenda kutoka ukiwa huru.
Amen.
Utaenda kutoka ukiwa umeponywa na Bwana.
Ndio.
Utaenda kutoka ukiwa umeshabarikiwa na Bwana. Bwana apewe sifa.
Amen. Amen.
Maana yake baraka za Bwana siku mahali pale hazina huzuni.
Ndio.
Baraka za Bwana ni za milele na milele kwa wale wanaomtumainia kwa haki na kweli.
Yes.
Bwana apewe sifa.
Ndio. Amen.
Ninajua mahali pale mwanadamu alikuahidi vitu mingi, lakini mwanadamu mahali pale akakuaibisha.
Yes. Ndio.
Maana yake mahali pale akakupea zile vitu, lakini kuombea siku ya leo mahali pale ukiamini Jehova atakubariki.
Yes.
Bwana apewe sifa.
Ndio.
Na zile baraka zitaenda kuwa ni baraka za kudumu na zitakuondokea mahali pale milele na hata milele.
Amen. Ndio.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Wakati Bwana anapoenda kwa ajili ya uponyaji mahali pale, ule uponyaji utakuwa ni wa kudumu milele na hata milele.
Ndio.
Yesu akikufungua mahali pale hakuna kufunga tena.
Yes. Ndio.
Maanake wakati alipokata roho mahali pale msalabani, maandiko yanasema dunia ilitetemeka mahali pale na miamba ikapasuka na makaburi ikafunguka mahali pale.
Yes. Ndio.
Bwana apewe sifa.
Yes.
Na miili ya watakatifu wengi walikuwa wamekufa ndani ya Bwana.
Amen. Ndio.
Bwana akawafufua mahali pale akawainua, wakaanza kumtukuza Bwana katikati ya nchi ya walio hai.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Ndio. Amen.
Maanake Jehova alikuwa ametenda, walikuwa wamekufa mahali pale muda mrefu, lakini wakati Bwana alipozungumza katika ile anga, haleluya, aliposukia mahali pale kuzimuni, maanake alisema imeishia na akata roho yake.
Yes. Ndio. Yes. Amen. Ndio. Ndio.
Maandiko yanasema miamba ikapasuka na makaburi ikafunguka na miili ya watakatifu mahali pale ikaachiliwa, wakafufuka mahali pale wakiwa na uzima, wakaanza kumtukuza na kumshukuru Bwana.
Ndio. Yes. Ndio.
Bwana apewe sifa.
Yes. Amen.
Nataka nikuombea siku ya leo mahali pale, kama kuna vifungo zinazokamata na kufunga maisha yako, zile vifungo mahali pale zikatekatike, zile madhabahu mahali pale zikapate kuanguka, miamba mahali pale ikapate kupasuka, ili ukapate kubaki ukiwa huru, ili ukamtumikie Bwana ukiwa huru, ili ukaombe Bwana ukiwa huru.
Ndio. Yes. Amen. Ndio. Yes. Amen. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Ndio. Amen.
Maanake unamuomba ukiwa huru, Bwana atakusikia akiwa mja mbinguni, na ataenda kutenda na kutimiza, maanake ni Ebeneza.
Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na akatende.
Ndio. Bwana Yesu asikie na akatende.
Na useme Bwana Yesu asikie na akatende.
Bwana Yesu akasikie na atende.
Na kila miamba yote na kila makaburi ilikuwa imemeza baraka zako, tunapoenda kuomba siku ya leo mahali pale na kuombea ili ikapata kufunguka, baraka zikapata kutoka katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Yes. Ndio. Yes. Amen.
Kule walikuwa wamezika uzima wako, wakazika ndoa yako, wakazika maisha yako, wakazika watoto wako na hata mume wako na mke wako, asije mahali pale akusaidia.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Tunapoenda kwa mchana wa siku ya leo, tunaenda kuamurisha by fire by force wakapata kuachilia kwa jina la Yesu Kristo, na useme Bwana Yesu asiye na atende.
Ndio. Yes. Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Yeremia akaambiwa nini?
Neno la Bwana likanijia kusema,
Neno la Bwana likamjilia Yeremia kusema mara ya pili,
enenda ukalie masikioni mwa Yerusalemu,
enenda ukalie katika masikio ya wana Yerusalemu, ukisema Bwana Mungu asema hivi,
ukisema, Bwana asema hivi, ninakukumbuka hisani ya ujana wako,
nitakumbuka hisani ya ujana wako, upendo wa wakati wa ujana wako,
upendo wa wakati wa uposo wako, jinsi ulivyonifuata huko jangwani,
jinsi ulivyomfuata Bwana kule jangwani, katika ile nchi isiyopandwa mbegu.
katika nchi isiyopandwa mbegu. Israeli walikuwa utakatifu wa Bwana,
Waisraeli walikuwa ni watakatifu wateule wake Mwenyezi Mungu, mlimbuko wa uzao wake.
malimbuko ya uzao wake. Wote watakaomla watakuwa na hatia.
Wote watakao mula Israeli wote watakuwa na hatia,
Uovu utawajilia, asema Bwana.
na uovu utawajilia wote walio kinyume na Israeli, mtumishi wa Bwana. Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Sema Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Yeye anasema watakao mula, watakao mnungunikia mtumishi wa Bwana, mpakwa mafuta wa Bwana, masihi wa Bwana, ambaye ni Yakobo ama ni Israeli.
Yes. Ndio. Yes.
Bwana apewe sifa.
Ndio. Amen.
Mwenye alimfuata Bwana mahali pale jangwani wakati alipokuwa ni kijana.
Yes. Ndio.
Jangwani mahali hakuna chakula na hakuna mvua na hakuna matumaini. Bwana apewe sifa.
Amen.
Ni nchi mahali pale iliyo kavu, nchi mahali pale iliyokauka.
Yes.
Lakini Yakobo akanyenyekea na akamfuata Bwana, akamtafuta Bwana katika haki na kweli.
Ndio.
Bwana apewe sifa.
Yes. Amen.
Mahali pale bila kuangalia nyuma na bila kugaili. Neno la Bwana likasema ataanza kukumbuka ule Ujana ili akapata kumtendea mema mtumishi wake Yakobo.
Yes. Ndio.
Bwana apewe sifa.
Yes.
Na akapata kumsindania na hata kumtetea na akapigania.
Amen.
Na ndiposa anasema yeyote atakayemnungunikia Mungu akiwa mja mbinguni atamnungunikia.
Ndio. Yes. Ndio.
Yeyote mahali pale atakayeteta na yeye, naye Bwana ataenda kuteta na yeye.
Yes. Ndio.
Atakayepigana na yeye Mungu mwana Daudi Yakobo mahali pale ama yule Israeli, naye Mungu wa mbinguni atapigana pamoja na yule mtu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Atakaye mula naye Mungu atamula. Bwana apewe sifa. Ili akapate kuachilia Yakobo mtumishi wa Jehova.
Yes. Amen.
Maanake ni taifa takatifu lake Mwenyezi Mungu, ni watu wa miliki yake wanaohesabiwa kumiliki katika baraka zake, kumiliki katika uzima wake, katika baraka za uzima wake.
Amen. Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo anasema siku ya leo mahali pale usiwahofu wala usiwaogope, maanake yeyote anayeteta na maisha yako, yeyote aliye kinyume na maisha yako, aliye kinyume na huduma lako na nyumba lako, Bwana ataenda kuwa kinyume na maisha yake.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Bwana apewe sifa.
Ndio. Amen.
Bwana ataenda kumwangusha na kumwangamiza, ataenda kumvunja vunja kwa ajili ya heshima lake.
Yes. Ndio.
Haleluya, ili akapate kutukuzwa na akapate kutukuka katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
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 Na useme amen. Kwa hiyo ameambia Yakobo, usiongope wala usihofu wala usifadhaike, maanake ni pamoja na wewe.
Amen. Yes.
Haleluya.
Amen.
Na ndiposa akamwambia katika Isaia 43, mimi nilikujua kwa jina lako kabla ukapate kuumbwa tumboni mwa mama yako. Haleluya.
Yes. Amen.
I knew you by your names, na nikakuita wewe u wangu mtakatifu wa Israeli. Bwana apewe sifa.